Tuhame kwenye Qur'an, tuje katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu leo tunataka tuzungumze nukta moja tu, kipengele cha kwanza, mambo ambayo hutakiwi kutokuyajua wewe mwanamke, yanakuhusu wewe na Mola wako na mtume wako. Basi tuzungumze hayo tu. Sehemu ya kwanza yanayokuhusu wewe na Mola wako ni kitabu cha Mola wako. Sehemu ya pili ni kuhusu mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni yepi mafungamano baina yako wewe na mtume wako? Hapa nataka niwaelekeze baadhi ya mambo ambayo sasa wewe yatakujuza kwamba ni ipi nafasi ya mtume katika maisha yako. Mtume ni nani kwako? Kwanza kabisa, wewe mama wa Kiislamu, wewe dada wa Kiislamu, umehifadhi hadithi ngapi za mtume wako sahihi, bali hata zile za uongo? Umehifadhi hadithi ngapi za mtume wako? Kam hafidht min ahadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Umehifadhi hadithi ngapi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hadithi 10? Umehifadhi hadithi 20? Umehifadhi hadithi 50? Au umehifadhi hadithi 100? Ukitaka kujua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana nafasi gani katika maisha yako, kwanza wewe jiangalie, umehifadhi maneno yake mangapi? Kwa sababu mtume ndiye mfasiri wa Qur'ani, mtume ndiye mwalimu mkuu wa huu umma wa Kiislamu. Sote tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe kama ni mfasi wa mtume, umeshahifadhi maneno mangapi ya mtume? Tukitoka katika upande wa kuhifadhi maneno mangapi ya mtume, wewe mtume ana nafasi gani katika maisha yako? Unaishi kwa mujibu alivyokufundisha yeye uishi, ama wewe unaishi kwa mujibu wa mila zenu za kikabila na mazoea uliyozoea kuishi? Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake. Alipokuwa amekaa na masahaba zake, akachukua kijiti akachora msitari. Alipochora msitari, akawaambia masahaba zake, hadha sabili, hii ndiyo njia yangu. Kisha pembeni ya ule mstari aliyouandika akachora vijistari vidogo vidogo vingi, akawaambia hivi, wa hadhihi subul, na hivi ni vinjia njia, na hivi ni vinjia njia. Katika kila njia moja kuna sheitani, katika kila njia moja kuna sheitani. Sheitani huyo amesimama anawalingania watu wamfate yeye. Wewe mama wa Kiislamu unafata njia ya nani? Je, mavazi yako unayovaa ndio aliyokufundisha Mtume? Mfumo wa maisha unaoishi Ndiyo alikufundisha Mtume? Ikija amri ya Mtume na ikija amri ya mume wako, ni nani ambaye amri yake ikija unatetemeka, unaingia na hisia kali za uoga na hofu? Ni ile amri ya Mtume au ni ile amri ya mumeo au baba yako au kaka yako au bosi wako? Ni nani ambaye anakuwa anahofisha zaidi nafsi yako? Mwanamke wa Kiislamu wa leo anaweza kaambiwa hili unalolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, akalifanya. Lakini mwanamke huyo huyo mume wake akimwambia usipofanya nitakupa talaka, anafanya. Liwe la halali atafanya na liwe la haramu atafanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema thalathun wa man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo ya aina tatu, yoyote atakayekuwa nayo hayo mambo matatu atakuwa amepata ladha ya imani. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume aliyasema akasema, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko watu wengine wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndani ya Qur'an, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe Muhammad kuambia hao ikiwa wanampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Leo Waislamu wanafunga ndoa, tunashuhudia sisi ndoa za Waislamu kuanzia uchumba, kuanzia kupeleka posa mpaka sherehe ya harusi inapoingia ni maasi ya matupu. Kinachopatikana katika kheri ya ndoa ni ile hutuba ya ndoa na kule mtu kuambiwa umekubali kumuoa, nimekubali kuolewa, basi. Lakini kuanzia baada ya hapo ni maasiya, na kabla ya hapo ni maasiya. Ni nani katika Waislamu hajui kama mziki ni haramu? Lakini leo ni Waislamu wangapi wanatoa pesa zao, wanatoa gharama kubwa kuweka mziki katika harusi zao, na huku wanakiri ya kwamba hili ni jambo la haramu. Sasa mama zangu, dada zangu, wanawake wa Kiislamu, suala la wewe kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukasikiliza maneno yake, ukatii maamrisho yake, na ukaachana na makatazo yake, hayo ni katika mambo yanakuhusu wewe, hayafungamani na mtu yoyote duniani. Usipoyafanya utaulizwa wewe mwenyewe. Mimi kwa leo nitaishia katika hizi nukta mbili. Ya kuzungumza ni mengi sana, ya kuzungumza ni mengi sana, lakini ninachotaka leo hii utoke nacho, na ni swali ambalo naomba uliweke katika akili yako, na ni jambo ambalo naomba sasa ukitoka hapa, ukifika nyumbani, mume wako, kaka yako, baba yako, mjomba wako akikuuliza, haya tueleze kule mlipokwenda kwenye mhadhara mmefundishwa nini, mmeelezewa nini, mueleze kwamba tumekwenda kufundishwa na tumeelezwa mambo ambayo yanatuhusu sisi na Mola wetu, wewe hayakuhusu. Ehe, mambo gani? Tumeambiwa ya kwamba kuna mambo yananihusu mimi mwanamke na Mola wangu. Ja kwanza nililoambiwa leo hii darasani kwenye mhadhara, mimi Natakiwa nisome kitabu cha Mola wangu. Ni aibu kubwa mimi binti wa Kiislamu, mimi mama wa Kiislamu, sijui kusoma Qur'an. Hii ni fedheha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniuliza siku ya Kiyama kwamba wewe tulikupa miaka 80, tulikupa miaka 20, tulikupa miaka 50, tulikupa miaka 30, hivi miaka 30 umeshindwa kujifunza juzuu 30? Angalau kuzisoma tu umeshindwa, achilia mbali kuzihifadhi na kufahamu maana yake. Hili ndilo ambalo nataka mimi uondoke nalo. Lakini jambo la pili, kwamba mambo yanayomhusu mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mambo yanakuhusu wewe, hayamhusu mume wako, baba yako, mtoto wako, mjomba wako, wala shangazi yako, wala mtu wa aina yoyote. Usipoyajua, usipoyatekeleza, usipoyafuata, wewe ndiye utakaidhurika. Kwa hiyo leo hii ikiwa wewe mwanamke wa Kiislamu hujahifadhi hata nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisimamishwa hapo tukakwambia tuelezee nasabu ya Mtume, anaitwa Muhammad bin nani bin nani, tutajie babu zake watano wa Mtume, hujui. Tukikuuliza wewe wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwajui. Unamjua Aisha tu basi na Khadija ndio unayemjua, waliobakia wote huwajui. Tukikuuliza ni yupi mwanamke wa kwanza kuolewa, wa pili kuolewa, wa tatu kuolewa, wa nne kuolewa, je, Mtume alioa wanawake wangapi? Je, Mtume aliwahi kuoa akaacha? Kama aliwahi kuacha, aliacha wanawake wangapi? Haya ni mambo muhimu wewe kuyajua kwa mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Familia ya Mtume, ahlu baiti wake, tunatakiwa sisi tuwajue, tuwapende. Alikuwa ni mtume na watoto wangapi? Alikuwa na wakwe wangapi? Ni masahaba gani walioa watoto wa mtume? Mtume alioa kwa masahaba gani? Yote unatakiwa wewe uyajue, kwa sababu yanamhusu mtume wako. Wajukuu wa mtume ni kina nani? Na hao wajukuu je, walikuwa na kizazi ama hawakuwa na kizazi? Watoto zao ni kina nani? Mambo yanayohusu mtume, familia yake, wake zake, wazazi wake, baba zake wadogo, shangazi zake. Mtume alikuwa na mashangazi jamani. Mtume alikuwa na mashangazi ambao ni dada wa baba zake alikuwa nao. Shangazi yake mtume alikuwa ni nani? Ndugu wa baba zake mtume upande wa wanawake ambao ndo hao mashangazi yake walikuwa ni kina nani? Mtume alikuwa na wajomba au alikuwa hana wajomba? Wajomba zake mtume ni kina nani? Yote haya wewe ni mambo muhimu kuyajua, lakini huyajui maskini ya Mungu. Kibaya zaidi ni kwamba kuna mambo dada yangu, mama yangu, hayakuhusu kabisa, hayakuhusu hata kidogo, ndiyo umeyashadidia kupita maelezo. Unapoteza masaa mawili, masaa matatu kwenye hayo mambo, kufuatilia maisha ya watu, nani kaolewa, nani kaachika, amezaa lini, mtoto wake yukoje, amezaa mapacha, amezaa wa kike, amezaa wa kiume, fulani amekopa, kanyang'anywa vitu leo, fulani kapigwa na mme wake, fulani hivi na hivi. Kuna mambo unayashughulikia hayakuhusu kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo hutakiwi kutokuvijua vitu hivyo ni kufahamu Qur'an na kufahamu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na unatakiwa ujione umekula hasara kabisa, ujione umekula hasara itakapokuwa wewe hufahamu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala ufahamu Qur'an, hufahamu, unatakiwa wewe ujihesabu ya kwamba umekula hasara. Kwa kufunga mhadhara wangu, wewe madam uko hai, Haujafa, masikio unayo, macho uko nayo, akili inafanya kazi, bado hujachelewa. Jitahidi usome dada yangu, mama yangu, jitahidi sana usome. Kwenye suala la kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimsikilize mtu. Katika suala la kusoma kitabu cha Mola wako usimsikilize mtu. Unaruhusiwa kumuasi mume wako, unaruhusiwa kumuasi mzazi wako pindi atakapokuwekea pingamizi la kuto kujua kusoma kitabu cha Mola wako. Unaruhusiwa kabisa kumuasi. Unaruhusiwa wewe unune na uonyeshe hisia za kuchukizwa kwamba wewe umekosa haki ya kimsingi ya kufahamu kusoma kitabu cha Mola wako. Kwa hiyo ondoka leo hii katika mhadhara wa leo, fanya mhadhara huu ni mhadhara wa mabadiliko. Usikubali kuwa ni mama wa umbea, ni mtu wa kusutwa. Achana na yale maneno ya Waswahili ya kwamba mwanamke kusutwa ni sunna. Nani alikwambia maneno hayo kwamba mwanamke kusutwa ni sunna? Maneno ya kufuru kabisa. Pia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafundisha umbea, na ili muweze kufata sunna ni nyinyi kusutwa. Jishughulishe na kusoma kitabu cha Mola wako, jishughulishe na kufahamu mafundisho ya Mola wako. Haya ni mambo ambayo wewe hutakiwi kutoyajua. Insha Allah, katika darasa yetu ya kesho tutazungumza vitu viwili. Tutazungumza masala ya kiitikadi, umuhimu wa wewe mwanamke wa Kiislamu kujua itikadi yako iliyokuwa sahihi na kujua itikadi ambayo sio sahihi, na ni kina nani wapo katika njia sawa sawa na ni kina nani wapo katika njia iliyopotea. Na jambo la pili tutaligusia umuhimu wa kufahamu sheria tukufu ya dini ya Kiislamu, kwamba hivi ni vitu vinne ambavyo nimeviweka katika kipengele cha kwanza. Leo tumezungumza Allah na mtume wake kwa ufupi sana. Kesho tutazungumza itikadi pamoja na sheria dini ya Kiislamu, umuhimu wa kufahamu vitu hivi na hasara ambayo mtu anaipata kwa kuto kufahamu itikadi sahihi ni ipi na kuto kufahamu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndo zitakuwa nukta nne katika kipengele cha kwanza ambacho kinakuhusu wewe na Mola wako, kipengele ambacho mtu yoyote hahusiki, unahusika wewe mwenyewe, na siku ya kiyama utaulizwa wewe mwenyewe peke yako, kwa nini ulikuwa hujui hiki? Kwa nini ulikuwa hujui hiki? Kwa nini ulikuwa hujui hiki? Nafunga mhadhara na kuwasomea aya, na hii aya ndiyo aya ambayo nitakuwa kila ninapomaliza mhadhara wangu ninawasomea aya hii. Kila ninapomaliza mhadhara wangu nitakuwa ninawasomea aya hii. Na hii aya ninakuomba ukifika nyumbani kwako tafuta msahafu, iangalie hii aya, halafu uwe na wewe pia unaisoma mara kwa mara katika suratu Fatir. Katika suratu Fatir aya nambari 38, au huenda pia kuna wengine ukiambiwa suratu Fatir pia wala haijui ni sura gani. Suratu Fatir ni sura ya 35. Suratu Fatir ni sura ya 35. Sasa fungua suratu Fatir. Katika suratu Fatir tafuta aya nambari 37 na aya nambari 36. Aya nambari 37 inasema hivi: walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, lahum naru jahannama, watapata wao moto wa jahannam, la yuqda alaihim, Hakutohukumiwa kwa wao, fayamutu wakafa, wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatupunguziwa adhabu. Yani ukiingia katika moto wa Jahannam hautokufa na utaendelea kuwa hai, wala adhabu haitopungua, ni adhabu juu ya adhabu. Kadhalika najzi kulla kafur, na kama hivyo tunawalipa kila wenye kukufuru. Hao watu watakaoingizwa katika moto wa Jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea, anasema wahum yastarikhuna fiha, kelele katika huo moto wa Jahannam wanasema Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, akhrijna. Naomba upashike hapa mama yangu, dada yangu, binti wa Kiislamu unainisikiliza, naomba haya maneno ukitoka leo hapa, chukua msahafu uyasome, alafu utafakari kwa makini kabisa. Allah anasema hivi, hao watu watakaoingia motoni hao, baada kuingia motoni watakuwa wanachomeka na moto wa Jahannam, watakuwa wanapiga kelele, wanasema maneno yafuatayo. Haya maneno nataka uyasikilize kwa makini. Wanasema maneno gani? Wanasema hivi: Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, akhrijna, tutowe katika huu moto, turudi tena duniani. Tukienda duniani, na'mal saliha, tukafanye matendo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, si yale ambayo tuliokuwa tukiyafanya. Kwani mwanzo walikuwa wanafanya nini? Utajua sasa hapo, jiulize, hawa wanamuomba Allah warudi duniani waende wakafanye matendo mema ambayo hawakuyafanya. Je, walikuwa wanafanya matendo gani? Baada ya kusema haya maneno, Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu. Naomba hili jawabu litafakari kwa makini. Kwanza tafakari kwa makini maneno ambayo hawa watu wa motoni watamwambia Mola wao, Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah atawajibu, atawaambia hivi, hili jibu naomba ni jibu limekaa katika mtindo wa swali, ni jibu limekaa katika mtindo wa swali. Allah atawaambia hivi, awalam nu'ammirkum. Naomba hapo upashike sana dadangu, pashike vizuri kama ulivyomshikilia mmeo au zaidi ulivyomshikilia mmeo. Pashikilie vizuri kama vile mtu ambaye anataka kudondoka akapata mahala pa kushika, namna anapopashikilia vizuri. Baada ya hawa watu kumwomba Allah awatoe katika moto warudi duniani wakafanya matendo mema, Allah atawauliza swali muhimu sana. Swali hili naomba ulishike. Allah atawaambia hivi, awalam nu'ammirkum, hatukupeni nyinyi umri? Hukupewa wewe umri? Ulipewa miaka 10, ulipewa miaka 20, ulipewa miaka 30, ulipewa miaka 40, ulipewa miaka 50, ulipewa miaka 60. Wewe katika hii dunia ulipewa miaka 70, 80, 90. Allah nakuuliza, awalam nu'ammirkum, hatukupeni nyinyi umri? Ma yatadhakkaru fihi, umri ambao unatosha kabisa kukumbuka. Man tadhakkar, ni nani aliyekumbuka kati yenu nyinyi? Miaka 30 bado umeghafilika tu. Hapo ulipo una miaka 20 hujazinduka tu. Miaka hii yote wewe bado umelala tu, hujui kusoma Qur'an. Allah anakuuliza, Allah anawauliza, awalam nu'ammirkum, hatukukupa nyinyi umri? Hamkupewa miaka ya kuishi duniani nyinyi? Isitoshe Allah anawakumbusha, wajaakumun nadhir, na akakuijieni mwonyaji. Akaja mtu akakawakumbusha, jamani, kasomeni Qur'ani, jifunzeni dini yenu, madrasa ipo, Fulani kuna madrasa, mtaa fulani kuna madrasa, nenda kasome dini yako wewe, soma kitabu cha Mola wako, soma sunna za mtume wako. Alikuja mtu akakwambia, si uliambiwa wewe? Sasa leo hii unataka kuniambia kwamba nikutoe hapa kwenye hii tena moto, nikupeke tena duniani, nikupe miaka mingapi tena ya dunia? Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu, madhalimu leo hawana wa kuwanusuru. Hii aya naomba ukitoka hapa kafungue Qur'ani suratu Fatir, sura nambari 35 aya nambari 36 na 37. Soma hii aya, alafu angalia umri uliokuwa nao wewe ambao tayari umeshaumaliza. Umri ujao hujui ni kiasi gani kilichobakia katika uhai wako. Wewe umebakiza siku, umebakiza mwezi, umebakiza mwaka, umebakiza wiki, umebakiza masaa. Utamweleza nini Mola wako? Chukua maamuzi, kaa chini, tafakari, chukua maamuzi, fanya mabadiliko na badilika dada yangu, badilika mama yangu. Usipobadilika utakuja kujuta majuto ambayo hayatakuwa na faida. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi mama zangu, awahifadhi dada zangu, wanawake wa Kiislamu, Allah awahifadhi. Mjitolee kushughulika na yale ambayo yanayowahusu, na sisi pia Allah subhanahu wa ta'ala atupatie uwezo wa kuendelea kuwakumbusha. Wanadamu na tabia kughafilika, wanadamu na tabia kusahau. Basi tukumbushane tukikaa, jamani, sio mkikaa kazini kuzungumza umbea tu, umbea tu ndio unaowasumbua. Hapana. Mkikaa wakati mwingine mwa mnaulizana maswali, shoga yangu wewe una miaka mingapi? Mimi nina miaka 35. Ehe, miaka 35 umehifadhi Qur'ani juzu ngapi? Mimi nilishatola 110. Hujisikii vibaya shoga yangu mpaka umri ule uko nao bado uko la 110 tu? Mwambie shoga yako, sio kuulizana una madera mangapi, una viatu pia ngapi, umeolewa mke wangapi shoga yangu? Mimi nimeolewa watatu. Mimi sikubali. Mimi akiongeza tu atanitambua. Akiongeza atanitambua. Kazi kuulizana waume tu na kuulizana ndoa. Basi hemu mkikaa wakati mwingine mkumbushane mambo yanayohusu baina yenu nyinyi na Mola wenu. Hawa wanaume wapo tu, hawa watakufa, mtaolewa na wanaume wengine. Wanaume hawa wanaweza wakawaacha mkaolewa na wanaume wengine. Wanaume hawa wapo tu hawa, hutokufa na mme wako. Nani aliyekufa na mme wake? Utakufa peke yako, utakutana na Mola wako peke yako. Hili jambo la kufahamu Qur'an ni jambo linakuhusu wewe peke yako, halifungamani na mume wako, halifungamani na baba yako wala dada yako wala shangazi yako wala mjomba wako. Hili ni jambo lako wewe mwenyewe peke yako. Pambana uiokoe nafsi yako. Ni aibu na ni fedheha kubwa sana mwanamke wa Kiislamu hujui kusoma Qur'an, haujahifadhi Qur'an. Macho unayo, akili unayo, masikio unayo, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujui, hujui hadithi sahihi ni zipi, hujui hadithi dhaifu ni zipi. Wewe upo upo tu, kazi yako ni kufuatilia mambo ya watu. Achana na hayo mambo. Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika njia ya haki na akushughulishe na lile linalokuhusu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanakallahumma.